Aliyefurahia masaa 24, na tumeona baraka ambazo Abrahamu anaahidiwa na Mungu, na katika hizi baraka ambazo Abrahamu ameahidiwa na Mungu, hizi baraka ni za kwetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipojifunza kuhusu Abrahamu, tuone kabisa kwamba anayezungumziwa pale sio Abrahamu tu, sisi pia ni warithi wa baraka zile ambazo Abrahamu aliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu anaahidiwa na Mungu kupokea zile baraka tano ambazo leo pia tutajikumbusha, lakini zile baraka ni za kwetu. Biblia inasemaje kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29? Biblia inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama sisi ni warithi sawasawa na ahadi, ahadi gani ambayo Abraham alipewa? Abraham anapewa ahadi ya baraka na Mungu. Mungu anamwambia Abrahamu, wewe nenda kwenye nchi ambayo nitakuonyesha, nenda kwenye ardhi ambayo nitakuonyesha. Waache wazazi, waache ndugu zako, nenda kwenye ardhi ambayo mimi nitakuonyesha. Maana yake ni nini? Abraham kwa kusikia tu lile neno tayari ilikuwa ni baraka ya kiagano. Hii ni baraka ya kwanza ambayo Abrahamu alipewa kwa sababu alisikia lile neno la Mungu. Kusikia tu lile neno tayari alikuwa ameahidiwa baraka ya kiagano. Lakini jambo la pili, Mungu anamwambia Abrahamu, wewe utakuwa ni msingi wa baraka. Maana yake ni nini? Wewe utakuwa ni asili ya baraka. Kwa hiyo Abraham alipokea baraka za kiasili kwamba wewe utakuwa ni asili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namba tatu, Mungu anamwambia hivi, kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hiyo anapoambiwa Abrahamu leo, tumesoma kwamba sisi ni warithi pamoja na Abrahamu, maana yake hizi baraka sasa zimetujia sisi kwa sababu Kristo yupo ndani yetu. Amen. Kwa hiyo tunaposoma hizi baraka useme tu ni baraka za Abrahamu. Hapana, ni baraka zetu sisi, ni baraka yangu mimi. Kwa hiyo Biblia inasema kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa. Maana yake ni nini? Abraham alipewa baraka za kiuwakilishi, baraka wakilishi. Lakini pia Mungu anamwambia sasa, kupitia uzao wako, kupitia uzao wako nitabariki mataifa. Kwa hiyo sio kupitia mimi tu, sio kupitia wewe tu, lakini pia kupitia uzao huu wa kwako, maana yake watoto wako na vizazi vinavyofuata utabarikiwa. Maana yake ni nini? Hizi zilikuwa ni baraka za kikumbukumbu. Na mwisho kabisa Mungu anamwambia, atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni baraka zisizozuilika. Maana yake ni nini? Mungu akitubariki, ni nani ambaye anaweza kutulaani? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposoma hizi baraka tano kwamba ni Abraham alibarikiwa, ona kwamba hizi baraka ni za kwako. Biblia inasema hivi, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yupo? Hayupo. Kwa hiyo hizi baraka tunapozipokea au baraka hizi tunapozisoma, kila mtu uone kwamba hizi baraka ni za kwako. Na leo hii tumesoma neno la Mungu kwenye hiyo Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 kwamba kama sisi ni Wakristo basi ni warithi pamoja na Ibrahimu, sawasawa na ile ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu, sisi pia tunarithi baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakuja kuona kizazi kinachotokea cha nne cha huyu Abrahamu. Maana Abrahamu alianza yeye, alafu baadaye kikafuata kizazi kilichofuata baada ya Abrahamu ni nani? Isaka. Baada ya Isaka alifuata nani? Yakobo. Leo tumemsoma nani? Yusufu. Kwa hiyo tunakuja kumwona Yusufu huyu ambaye yeye anakuja kupokea baraka hizi sawasawa na vile ambavyo Biblia imeandika.
Kwamba huyu Yusufu tuliosoma leo alikuwa anapendwa sana na baba yake, lakini pia aliota ndoto. Lakini huyu hakupendwa tu na baba yake, naona pia hata Mungu alimpenda, kwa sababu Yusufu yawezekana alisikia agano hili ambalo tangu mwanzo kutoka kwenye Adamu na Hawa mpaka kufikia kwa Abrahamu, na akapata ili agano kupitia babu yake Isaka, ikaja mpaka kwa Yakobo baba yake, na yeye alisikia ili agano. Akawa ni mtu ambaye alikamata ili agano. Kupitia agano ambalo alilipata Yusufu, tunaona Mungu anaanza kumuonyesha ndoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zile ndoto alipozisimulia zilimletea matatizo, si ndio? Zilimletea matatizo. Lakini Biblia inasema hivi, japo ndugu zake walimhusudu, lakini baba yake lile neno alihifadhi wapi? Moyoni. Aliliweka lile neno moyoni, hakukasirika. Sasa huyu Yusufu baada ya kuwa alikutana na haya matatizo yote na mambo haya yote, Yusufu kwa kukamata lile agano alipata majibu yote ya maisha yake aliyapata, ambayo sisi pia leo lazima tujifunze, tujue haya majibu ambayo tunasema majibu ya maisha ni majibu yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama wanadamu ambao tumezaliwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu baada ya kumpokea Kristo. Unajua mwanzo wetu sisi tulikuwa hatujampokea Kristo, tulikuwa tumeachana na Mungu. Lakini baada ya kumpokea Kristo sisi ni lazima tupate majibu ya maswali mbalimbali ambayo tunayo, na majibu ya msingi kabisa katika maisha yetu ambayo pia Yusufu pia alipata majibu yake. Lazima tujiulize maswali matatu. Swali la kwanza, mimi ni nani? Hili ni swali la kwanza, swali la muhimu sana kujiuliza, na lazima tujipatie majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko wapi? Lazima nipate jibu la swali hili. Lakini nifanye nini? Au nafanya nini? Au nifanye nini? Alafu katika kufanya hiki kitu nifanyeje? Hao natekelezaje hili jambo? Huenda Yusufu katikati ya zile hali zote, pamoja na kuuzwa, pamoja na kuchukiwa na ndugu zake, alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini haya yote yanatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Future yangu itakuwaje? Maisha yangu ya mbele yatakuwaje? Nina tumaini gani kuhusu maisha yangu ya mbele? Haya ni maswali ambayo lazima sisi tujiulize. Lakini jibu ni jepesi. Tumesikia mara nyingi neno la Mungu kuhusu sisi tunapaswa kukamata agano CVDIP, ambayo C ni nini? Covenant, si ndio? Agano. Namba 2, vision, maono. Namba 3, dream. Na namba 4, image. Image ni taswira, hii ni ndoto, lakini mwisho wa siku tunaingia kwenye utendaji wa kazi wa kitu hicho. Kwa hiyo majibu ya maswali yetu haya yote tunaweza kuyapata kupitia CVDIP. Kama kanisa tutakwenda kukamata agano la Mungu sawa na ambavyo tutasikia leo, mwisho wa siku sisi tutapata majibu ya maswali yote ya maisha yetu. Kama ambavyo Yusufu alipata majibu na tutaona mwishoni nini kilitokea kwa Yusufu, vivyo hivyo sisi tunaweza kukamata kitu hiki alafu tukapata majibu ya maswali yetu yote. Amen. Sasa tunapozungumza kuhusu covenant, hili ni agano, na tumesema kwamba Yusufu alikamata agano hili kuanzia kile kizazi cha Abrahamu. Alifahamu, alisikia Kwamba tumezaliwaje, alijua historia ya Abrahamu, lakini mwisho wa siku akajua hata historia ya babu yake Isaka. Kila kitu alikisikia. Lakini pia sio hapo tu, alifahamu hata kuhusu baba yake Yakobo. Yeye anakuja kuonekana ni mtu katika wale watoto wa Yakobo ambaye alikuwa amekamata agano. Sasa tunaposema agano, mtu anaweza kujiuliza kila siku tunasema agano, agano ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, tunapouziana ardhi, si lazima kukuwa kuna makubaliano kati ya mtu na mtu kwamba sasa tunakubaliana, tunawekeana makubaliano, unaniuzia ardhi na mimi napata kitu fulani na wewe hivi na hivi na hivi, na watu wanakuwepo mashahidi. Yale ni makubaliano. Sasa tangu mwanzo tukitaka kufanya makubaliano lazima kuwe kuna upatanisho katikati yetu, lazima tuwe tumepatana ndipo tuweze kufanya makubaliano. Hatuwezi kufanya makubaliano kama hatupatani. Sasa mwanadamu wa kwanza, Biblia inasema tayari alikuwa ameshatengana na Mungu, anazaliwa katika hali ya dhambi. Sisi hatukuwa na makubaliano yoyote, hatukuwa na agano lolote, ilikuwa haiwezekani kufanya agano na Mungu. Mungu hawezi kufanya agano na mtoto wa Ibilisi, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alihitajika ambaye atafanyika kuwa kiunganishi chetu sisi na Mungu ili agano liweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiunganishi hiki ni nani jamani? Kristo. Kwa tunapozungumzia agano tunamzungumzia Kristo. Na tunapomzungumza Kristo na kumtafakari kila wakati, na baadaye tunapompokea mioyoni mwetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kile kitu tunasema kwa pamoja ni utatu wa Mungu, utatu mtakatifu, Trinity. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ili agano hili liweze kutokea, kama nilivyosema, ni lazima kuwe na mahusiano. Mahusiano yangu mimi, baina yangu mimi pamoja na Mungu. Nina mahusiano gani? Nina mahusiano mazuri kati yangu mimi na Mungu? Mahusiano haya yanaunganishwa na nani? Kwa njia ya Kristo peke yake. Ndio maana sisi tunapaswa kila siku kuona uhitaji wa Kristo ndani ya maisha yetu. Yaani Kristo lazima awe ni hitaji letu la kila siku. Sio leo nina Kristo, kesho sina Kristo. Leo naweza kuishi mwenyewe bila kuwa na Kristo. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kama kanisa tuone uhitaji wa Kristo katika maisha yetu, kwa sababu kwa njia ya Kristo pekee sisi tunaweza kuhusiana na Mungu au tunaweza kushirikiana pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wakati huo nitaweza kugundua huyu Mungu ni nani. Huyu Mungu ni nani? Nitaweza kugundua sasa baada ya kuwa na mahusiano ambayo ni kati yangu mimi na Mungu, lakini kwa njia ya upatanisho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kila wakati kufahamu uhitaji wa Kristo katika maisha yetu, kwa sababu kumfahamu Kristo na kumjua Kristo, hili ndilo agano ambalo sisi tunapaswa kuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema kukamata agano, maana yake ni kuishi ndani ya Kristo. Namba mbili ni vision. Vision ni maono. Vision ni maono, kuona kitu hata kama hakijatokea bado, lakini kuona. Lakini sisi wote lazima tukubaliane, ili uone lazima pia macho ya kiroho au macho yako yawe yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima macho yetu yawe yamefunguliwa. Bila macho yetu kufunguliwa, sisi hatuwezi kuona. Kwa mfano, kipo kitu ambacho kinahitajika sana katika shamba la Bwana, lakini watu wengi wanashindwa kuona. Wakati ambao kulikuwa na yule mlemavu aliyekuwa yupo kwenye lango lile, watu wengi walikuwa wanapita kila siku, walikuwa wanampa yule mlemavu, wanampa pesa, wanampa vitu mbalimbali, si ndio? Alafu Petro na Yohana nao walipita siku moja. Walipopita pale, yule mtu aliyekuwa amekaa pale kwenye lile lango alikuwa anategemea apate kitu gani kutoka kwa Petro jamani? Pesa, si ndio? Lakini Petro alipoona ndani kabisa, hakuona kwamba hitaji la huyu mtu ni pesa. Alianza kuona kuanzia kwenye lile tatizo la kwanza kabisa la asili.
Petro macho yake akafunguliwa, akaona kwamba huyu anachokihitaji sio pesa. Akasema hivi, mimi fedha wala dhahabu sina, lakini nilicho nacho, sio ninachofahamu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Tunaweza tukaona kama Petro alimpa uponyaji, si ndio? Kwamba Petro alimpa uponyaji yule mtu akatembea. Lakini Petro alimpa zaidi ya hicho. Alimpa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alimpa Kristo amfahamu kwamba sasa sio mimi niliyefanya. Niliye naye mimi ni Kristo. Kwa hiyo na wewe mpokee huyu Kristo, inuka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu sisi lazima yafunguliwe tuone hili shamba la Bwana. Hii ni namba moja. Tuone shamba la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya shamba la Bwana kunaweza kuwa kuna vitu vyote, lakini injili imekosekana. Sisi tunaona, tuna hiyo vision ya kuliona shamba la Bwana, macho yetu yamefunguliwa. Swali letu, niko wapi? Nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuone shamba la Bwana. Kwenye shamba la Bwana kuna kila kitu, lakini kimekosekana kitu kimoja, wale watu hawana Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zetu pia sisi zipo kwenye shamba la Bwana. Tukienda kwenye shamba la Bwana tunaweza kupata baraka, lakini sisi kile kitu hatuoni. Kwa nini wakati mwingine hatubarikiwi? Kwa sababu tumeshindwa kwenda kwenye shamba la Bwana. Yule mtu mmoja alikwenda kwenye Biblia, Biblia inasema aliona hazina kwenye shamba fulani. Alipoona ile hazina, watu wote walikuwa hawajaona, hata yule mwenye shamba alikuwa hajaona, si ndio? Yeye akaona ile hazina. Alipoona ile hazina alifanyeje? Biblia inasema alikwenda akauza vitu vyote alivyo navyo vyote, afu akaenda kwa yule mwenye shamba akamwambia Bwana, niuzie ili shamba. Yasema mwenye shamba alimuuliza, wewe acha mambo ya ajabu, mbona unataka kununua shamba kwa hela yote hiyo? Yule mwenye shamba pia inawezekana alikuwa hajajua, lakini kwenye lile shamba kulikuwa kuna hazina. Aliona hazina katikati ya lile shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye shamba alishindwa kuona, lakini mtu mwingine aliyekuwa anapita njiani aligundua kuna kitu. Sisi lazima macho yetu yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuona shamba la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu shamba la Bwana sasa lipo kwenye mkondo wa uangamivu, linapotea, lipo kwenye mkondo ule ule wa Mwanzo 3, ule ule wa Mwanzo 6 na Mwanzo 11, kule kujenga mnara wa Babeli. Watu wanaishi maisha kwa namna hiyo. Sasa lazima tuwarudishe hawa watu, tuwarudishe kwenye mkondo huu wa kiagano. Alafu baada ya hapo tutaona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu na majibu ya Mungu yatatujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo macho yetu yafunguliwe tuone shamba la Bwana. Tuwatoe watu kwenye mkondo wa uangamivu na kuwapeleka kwenye mkondo wa kiagano. Ndoto, dream. Kila mtu hapa ana ndoto yake kweli, hasa remnants mna ndoto. Lakini tunaota ndoto gani? Hizi ndoto zinatokana na Mungu? Kule tunakoelekea ni Mungu ndiko anakotaka tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuweke umakini wetu kwenye hili eneo la ndoto, dream. Tuna ndoto gani? Kabla ya kufikiria mambo ambayo wewe tu unaweza ukafikiria ukatafakari mwenyewe, ni lazima tujiulize swali, mimi ni kitu gani ambacho Mungu amenipa? Kitu ambacho Mungu amenipa. Kitu ambacho Mungu amenipa mimi. Halafu tufahamu vipaji, talent zilizo ndani yetu kupitia neno la Mungu, kupitia uongozi wa Mungu. Wakati huo kitu ambacho mimi tu naweza kukifanya, sio mwingine, kitatokea. Tutasoma kwenye Biblia tutakapofika sehemu ya practice tutamuona huyu Yusufu ambaye tunamsoma leo. Biblia inasema hivi, alipokuwa kwenye ile nyumba ya bwana wake alipokuwa anaishi, Mungu alibariki kila kitu cha Yusufu. Yaani alibariki kila kitu cha nyumba ile kwa sababu ya Yusufu aliyekuwepo. Yaani kuna baraka ambazo zilitokea kwa sababu tu Yusufu yuko pale. Lakini sisi pia lazima tutafute kwenye maisha yetu kitu gani ambacho mimi tu naweza kukifanya, mwingine yoyote yule hawezi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunagunduaje hiki kitu? Ni kwa njia ya Mungu na kwa njia ya kukamata agano. Hivi vitu vimeunganishwa. Agano ni kitu cha msingi sana. Tunaanzia hapa kwenye kukamata hili agano. Wakati ule tutaweza kuona vitu ambavyo Mungu ametupa, talents zetu. Kwa nini watu wengine hata huko nje ambao hawajiamini wanafanikiwa, wanakuwa watu wakubwa? Wakati mwingine mpaka kanisa tunaamua kumwangalia mtu fulani, tunasema natamani nifanikiwe kama mtu fulani. Najua remnants wapo ambao hapa ndani wanaweza kusema natamani nifanikiwe kama Diamond Platnumz, niwe na hela nyingi kama yeye, nifungue makampuni na vitu fulani fulani. Tumemuona yeye, si ndio? Yule aligundua kipaji chake mapema. Sasa sisi kanisa ambao tumekamata agano la Mungu, kwa nini mpaka leo hatujui vipaji vyetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujiulize, alafu tumuombe Mungu. Kuna kitu ambacho wewe peke yako unaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi peke yangu kuna kitu ambacho naweza nikakifanya, nigundue hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mimi kwa sababu ya maneno yangu ninayoongea ongea sana. Mimi mshindani anasema sana, sema naongea sana. Ni kweli naongea. Labda pengine ingefaa ningekuwa MC. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maharusi huko niwe MC na nasherehesha. Lakini nikirudi pale nitakuwa niko nashughulikia vitu vya kimwili. Kupitia huko kuongea ongea sana kwangu, Mungu anisaidie basi haya maneno yangu yabadilike. Haya maneno yangu nayoongea sana, maneno mengi. Mimi naweza kuongea yani maneno mengi kwa wakati mmoja, hata kwa wakati mfupi tu nilikuwa nimezungumza vitu vingi. Sasa haya maneno yabadilike basi, yatiwe munyu, yatiwe agano, yakolee vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niende kwenye mataifa yote niwaambie watu kuhusu Kristo sasa. Nisiwe MC. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu agundue cha kwake. Kuna mwingine ndio anacheza mpira, lakini kwenye kucheza mpira anafanya uvivu. Mungu anataka tuwe the best out of kila kitu ambacho tunakifanya. Kama ni masomo, Mungu anataka tuwe the best out of everyone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kitu hicho hicho Mungu anaweza kutusaidia na Mungu akaweza kutuonyesha kitu ambacho yeye anakitaka kwetu na tukaona mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanyeje? Tumepewa neno la Mungu ambalo ni guidance, ni kama kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu yote ya maswali yetu, kila kitu, nifanye nini sasa, hiki kitu nifanyeje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hii ni agano, ni neno la Mungu. Lakini sasa tunaweza kusoma vitu vyote. Remnants huwa nawaona. Watu wanakuja na magazeti ya Ijumaa hapa. Na yale magazeti ya Sunday na story fulani za Eric Shigongo. Mnamjua Eric Shigongo eh? Kuna mtu amesema hamjui, lakini najua anamfahamu. Vile vitu vinafurahisha kwa nje, si ndio? Tukivisoma. Binti aliyependwa sijui na nani, mtu amekamata ile gazeti. Anasoma, anawaza na gazeti litakalofuata nilipate, nisome tena. Ile story imeendeleaje? Zamani wakati wa umri wetu, kipindi fulani hapo katikati kulikuwa kuna magazeti fulani ya Sani na magazeti na vitabu fulani vya Femina. Najua kuna watu wanavijua hapa, watu wa umri wangu. Femina sijui na nini, vilikuwa vinatoka. Kwa hiyo kila dakika unawaza, toleo litakalotoka linatoka nini, unakamata mpaka tarehe. Lakini neno la Mungu, Biblia ikifika Jumapili tunafanya Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndo tunakuja kanisani. Yaani haijasomwa wiki nzima, imepigwa na vumbi. Haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio kiongozi wetu. Neno la Mungu ndio linaweza kutuonyesha taswira, image ya maisha yetu kwamba tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maombi, tulijifunza hata wiki iliyopita kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu maana yake ni nini?
Kupitia neno la Mungu nipate message ambayo Mungu amenipa. Message ambayo Mungu amenipa, baada ya hapo sasa mimi nifanyeje kwa hiyo message? Nigeuze ile message ambayo Mungu amenipa kuwa maombi. Nitakapomuomba Mungu, Mungu ananionyesha, ananipa uhakika kwamba tenda kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uongozi wa Roho Mtakatifu, sio kitu kigumu. Halafu mwishoni uinjilisti utawezekanika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatusomi neno, hatuombi maombi, uinjilisti utawezekanaje? Haiwezekani. Kwa hiyo nifanyeje? Nifanyeje hiki kitu? Neno la Mungu linatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema practice au kutenda kitu fulani, sisi kama kanisa lazima tujifunze. Kuanzia ninyi remnants, pamoja na kwamba ninyi ni wadogo, lakini siku zinaenda mbele. Biblia inasema tuwe watu wa kuukomboa wakati. Muda haurudi nyuma. Tunategemewa kuja kuacha kitu fulani katika huu ulimwengu. Tunategemewa kuacha masterpiece kwenye huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waone kitu cha tofauti ndani yetu. Watu wagundue, watambue kabisa kwamba da, kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani Yusufu alifahamu kabisa Mungu wa babu yake ambaye ni Abrahamu, Mungu aliyekuwa pamoja na babu yake Isaka, alimfahamu vizuri, akajua kweli wale wazee wangu walikuwa pamoja na Mungu. Maana yake ni nini? Mimi maisha yangu ninayoishi sasa hivi, nikikamata neno la Mungu, nikakamata agano, nikaenda kwa mtiririko kama huu tunavyosikia, siku moja mwanangu Jian atakuja kusema kweli baba aliishi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kama hicho. Sasa akizaliwa tu, anazaliwa anakutana tu na hakuna utaratibu duniani hapa, baba naye yupo tu, mama naye yupo tu, basi na yeye ataishi tu kama yupo tu, lakini lazima aishi kwenye mkondo wa kiagano kwa sababu mzazi wake yupo kwenye mkondo wa kiagano. Kwa hiyo sisi wazazi, watu wazima, tunaweza kuacha kitu hicho kwa watoto wetu, lakini na nyinyi remnants pia baadaye, au na hiki kitu tunapokiona, tunaposikia neno la Mungu, neno la Mungu ili litusaidie sisi kuendelea kuishi kwenye mkondo huu wa kiagano. Tuseme tu nimeishia hapa hapa, nimefika hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamuona Yusufu kwenye Mwanzo 39 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yaani yule mtu aliyekuwa anamsimamia Yusufu akaona, kweli Bwana yuko pamoja na Yusufu na kila kitu ambacho kinafanyika na Yusufu Mungu anakifanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali mpaka watu kwenye shamba la Bwana waseme kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuleni unakuwa kama nilivyosema the best in everything. Alafu watu wanasema kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Tabia zetu zinapobadilika kutokana na kusikia neno la Mungu, watu wanaweza kushuhudia wakasema kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Mwanzo 41 mstari wa 38, Biblia inasema hivi. Biblia inasema Mwanzo 41 mstari wa 38, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Tukianzia mstari wa 38, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao ni mtu asiyeamini, si ndio jamani? Lakini leo anaona hiki kitu kupitia Yusufu. Yusufu hapa anaendelea kuacha masterpiece. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametupwa gerezani, ameenda gerezani. Baada ya kwenda gerezani, mfalme anaota ndoto. Ameota ndoto, kila mtu ameshindwa kutafsiri zile ndoto. Sasa tunarudi hapa sasa. Akatokea mtu ambaye ana kitu ambacho ni yeye tu anaweza kukifanya, hakuna mtu ambaye anaweza kukifanya. Yusufu anatokea. Anaambia mfalme, Ndoto ile maana yake ni hii na hii na hii na hii na hii. Ndio mfalme hapa anasema, tumpate wapi mtu kama Yusufu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake? Huyu ni mtu ambaye hajaokoka, anakiri hivyo. Amefanya uinjilisti tayari, mwenzetu Yusufu amemaliza kazi hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme kwisha, yani tayari ameshainjilishwa na Yusufu. Mfalme anaendelea kuongea, anasema, Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Maana yake hata mfalme mwenyewe alisema wewe una akili kuliko mimi, mfalme sina akili. Mfalme sema hakuna mwenye akili kama wewe. Maana yake mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote mfalme amesema amechanganyikiwa kabisa kwa sababu Yusufu kuna kitu amekifanya. Mwishowe hawa ndugu zake ambao walimuuza utumwani, Mwanzo 45 mstari wa 5, wamekwenda sasa, njaa imewakuta kule Misri walipokuwa, kule walipokuwa wamekwenda kufuata chakula kule Misri. Walipokwenda kule baada ya kugundua kwamba huyu ni Yusufu, wakafikiri labda pengine angewaua. Nani ambaye kweli angesamehe ndugu zake? Amemtupa shimoni, ametupwa Misri, ameuzwa kama mtumwa. Alafu baada ya kwenda huko haikuishia hapo tu. Anaenda kwenye nyumba kule anasingiziwa, akatupwa gerezani. Lakini chanzo ni hao ndugu zake. Kama ningekuwa ni mimi, mzungu wa zamani, lakini sio sasa hivi. Natafuta kisu, si ndio? Kila siku nikiwa pale gerezani, taratibu taratibu nakuwa na kinoa. Siku nikitoka, kila siku nanoa. Nakuwa najiimbia wimbo, siku nikitoka Rubeni pamoja na kaka zako utanitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alifanya hivyo jamani? Hakufanya, si ndio? Biblia inasema mstari wa 5, 45 mstari wa 5. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku. Yaani nyinyi hata msikasirike kwa sababu mmeniuza huku. Maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu alinileta kwa ajili ya wakati kama huu. Kwa hiyo wala hamna shida, msijali. Lazima tufikie eneo kama la Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. La kuongea kama alivyoongea kwenye hii Mwanzo sura ya 45 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hitimisho letu sisi leo ni nini? Kanisa tuingie moja kwa moja kwenye huu mkondo wa kiagano. Ndani ya Kristo kuna kila kitu ambacho sisi tunakihitaji. Agano letu sisi la kukamata kila siku ni Kristo peke yake. Agano langu mimi la kukamata kila siku ni muombe Mungu. Hiyo ni Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo sasa baadaye itakuja ratiba ya Mungu ya sisi kupata haya majibu ya masaa 24. Yaani kila wakati sisi tunapokea majibu kila siku. Hili ni kama andiko letu la mwaka mzima la kwenda na sisi kwa mwaka mzima. Ni kama ujumbe unaotupeleka kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tukataka kufika mwisho wa mwaka tusisahau majibu masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Kivipi? Katikati ya matatizo nione jibu la Mungu kutokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna wakati ambapo tutakumbwa na migogoro fulani, uwe ni wakati wa sisi kufanywa upya. Na hata ambapo tutakuwa tumekutana na hatari mbalimbali, tuone kwamba ile ni nafasi ya sisi Kuendelea kumfahamu Mungu zaidi, lakini pia kuendelea kumshukuru Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Imesema zuri tu, ni jambo zuri tu ndio tushukuru? Hapana, kuna wakati tutakutana na hatari, tutakutana na mambo magumu. Biblia bado inataka sisi tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiangalia hapa tangu mwanzo, maneno mengi ambayo yameonekana hapa, agano, agano, agano. Tukamate agano. Kwa ratiba ya Mungu tutapata majibu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata majibu haya. Majibu yapi? Majibu yanayotokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema furahini siku zote. Furahi masaa 24. Ah, bwana mimi sina hela, mimi sina hiki. Nani amekwambia matajiri wote wana furaha duniani? Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi furaha yetu lazima iwe ni furaha ile ya kimungu inayotokana na Mungu mwenyewe. Hii ni furaha ya kweli. Sio furaha kutokana na mali, no. Furaha ambayo asili yake ni Kristo. Lakini inaanzia wapi? Tukamate agano, tuishi kama vile Yusufu alivyoishi. Kwa hiyo maandiko haya tuyasome kama tulivyoona, tukumbuke, tusome hili andiko, tusome na maandiko haya. Mungu atazidi kutuongoza, tutapata message kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu atubariki. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa sisi kushiriki neno lako siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii Mungu. Asante kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya remnants walioko mahali hapa. Tusaidie sisi tukamate agano lako kama Yusufu na tuweze kufurahia majibu ambayo Mungu wewe unatupa sisi tu. Asante Mfalme wa Amani kwa sababu umeahidi kutubariki na tunaamini ya kwamba baraka hizo zipo kwetu kwa sababu sisi tu warithi pamoja na Ibrahimu. Asante Mfalme wa Amani kwa nafasi ambayo Bwana umetupa tukasikia neno lako, tupe kulikamata neno lako kama agano lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.